E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa bwana, kupita kwenye mitandao ya kijamii huko kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa hivi sasa kutokana na vile ambavyo vilabu vimejipanga kwa msimu huu 2026-27 ukiwa tayari umeanza, na tumeona hata katika dirisha la usajili kila mmoja akifanya ubunifu wake, lakini pia tumeona vile ambavyo michezo yao ya kwanza kila mmoja akipambania kupata alama tatu. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaamsha baadhi ya wadau wa soka, wachambuzi kuzungumza mengi kutokana na vilabu vile ambavyo vimejipanga msimu huu wa 2026-27. Hapa nipo kwenye page ya Instagram ya mchambuzi anaitwa Ibrahim AMBOKILE. Anazungumza kwa vile ambavyo anaiona Young Africans ikiwa ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikifanya vizuri msimu uliopita, lakini msimu huu ikiwa imejipanga zaidi kuendelea kufanya vizuri, na tukiona sajili mbalimbali ambazo wamezifanya, lakini pia ukilinganisha na ubunifu ambao wamekuwa kiufanya kwenye klabu yao. Sasa chuma cha Mjerumani anasifia jitihada za management ya Young Africans kuanzia kwenye swala zima la ubunifu, na hapa ndipo ambapo wanapoamini kauli mbiu yao wakisema kwamba mwakani tena basi na kwenda kutimia, kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya hapa ndani, lakini pia hata kimataifa kutokana na ubunifu na sajili ambazo wamezifanya. Mimi nisizungumze mengi, msikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anakisema, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kama upo Dodoma unahitaji huduma bora kabisa, kuanzia huduma ya malazi, chakula, vinywaji, lakini pia huduma nzuri kabisa ya baa wanayo pale, na pati yako haijawa pati kama utakuwa hauna location ya Brand Hotel, kwa sababu wana swimming pool kubwa, mazingira mazuri kwa ajili ya picha, lakini pia eneo ambalo utakuwa comfortable kabisa na kuenjoy party yako. Brand Hotel kupitia Instagram wanapatikana kupitia @brand_hotel. Msikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anazungumza, halafu komenti yako niwekee hapo chini.
Management ya Young Africans itaendelea kusumbua sana kunako ligi kuu, ni kwa sababu ya akili kubwa. Engineer Hersi Said, Arafat Haji, kamati tendaji yote ya kina Makaga Yanga, Alex Ngai watawasumbua sana kwa sababu cha kwanza ushirikiano, cha pili kutekeleza katiba inavyotaka, cha tatu ubunifu. Idara ya habari chini ya Ally Kamwe wamewafunika vitengo vyote vya habari Tanzania. Uongozi wa Yanga ndio uongozi pekee wenye mafanikio kuliko taasisi yoyote ya kimpira nchi hii. Huo ndio ukweli kwa upande wa vilabu, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Rais wa Yanga ataendelea kuwagonga huyu Arafat, ataendelea kuwagonga mpaka mkome. Kamati tendaji itaendelea kuwangwandua mpaka mueleze. Yanga Afrika namna anavyoitazama msimu huu, inacheza mpira mzuri, inakupa matokeo chanya mazuri. Na waambie ni kweli, hii Yanga hii ni ya moto sana. Amini ninachowaambia, sitaki kesi mwisho wa msimu. Wenzenu wanaandaa timu, mnaanza kampeni za propaganda. Amini ninachowaambia, Engineer Hersi ataendelea kuwafyatua mpaka mtajuta. Na waambie ni kweli. Hongera sana Ali Shabani Kamwe kwa kufanya kazi nzuri sana ubunifu. Yanga ndio timu ya kwanza kumtambulisha mchezaji katika umati wa washabiki ambao wameingia uwanjani kwa kiingilio. Hii inaitwa iga ufe. Kwa mara ya kwanza afisa habari mwenye mafanikio kuliko maafisa habari wote tangu nchi imeumbwa, Ali Shabani Kamwe. Rais mwenye mafanikio katika upande wa vilabu kuliko marais wote, kuliko wenye viti wote, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Narudia tena, kitendo cha Yanga kufuata katiba, Simba mtateseka sana. Yanga wenzao na spiriti moja, angalia walioko KMC na walioko Ruangwa, lao hili moja, na Mungu imepasuka, sio kwa bahati mbaya, ni Yanga kufuata katiba. Nimemaliza chuma.
Yes, umemsikia chuma cha Mjerumani kile ambacho anakisema, anasema mwakani tena kwa upande wa Young Africans kwa hiki ambacho wanaendelea kukifanya, akisema kwamba Engineer Hersi ndio rais wa klabu mwenye mafanikio zaidi kwa hapa ndani, lakini pia kwa upande wa Ally Kamwe ndio msemaji mwenye mafanikio zaidi, na kile ambacho anakifanya kitafanya endelee kuwa na mafanikio zaidi na zaidi. Niambie, kwa ubunifu ambao wanaofanya Young Africans, tumeona kwa mara ya kwanza ndio timu ambayo imemtambulisha mchezaji uwanjani na mashabiki wamelipa viingilio kwa hapa nyumbani, mambo ambayo tumezoea kuyaona huko barani Ulaya.
Ni Young Africans wanafanya kwa mara ya kwanza kabisa. Unaona msimu huu wakiendelea kufanya vizuri na pia hata kwenye sekta nzima ya mapato wataendelea kufanya vizuri zaidi. Niachie maoni yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana huko Dodoma pale, unahitaji accommodation, chakula kizuri, unahitaji kwenda kutulia pale kurelax na vacation yako, basi wana mazingira mazuri kabisa, swimming pool kubwa, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, lakini pia pale bwana wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao kiujumla. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel, fahari ya Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.